Mambo matatu ya kujifunza kuhusu punda na mwenye punda. Luka 19:29 hadi 38, Biblia inasema, ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana anamhitaji. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, mwenyewe akawaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana ana haja naye. Wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu yake mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Hata alipokuwa amekaribia mitelemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo ya uweza walioyaona, wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Sasa kuna mambo makuu matatu hapa ambayo kwa haraka haraka tukayataje, na jambo la kwanza ambalo tunaliona hapa ni kwamba Biblia inajaribu kutukumbusha kwamba tutambue vitu vyote ni mali ya Bwana. Zaburi ya 24:1 inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo kwenye dunia hii hakuna mtu mwenye kitu, na ndio maana hata mtu akifa haendi na ng'ombe, haendi na fedha, haendi na magari, haendi na chochote, hata suti hata kwenda nazo. Na hata wakati ambapo mtu anakufa, anapozikwa, anavalishwa zile suti, kiuhalisia havai yeye. Kinachovalishwa pale ni lile umbo ambalo lilimbeba yeye. Kwa hiyo ni vizuri, kwa sababu lazima tuliheshimishe, lakini maandiko yanajaribu kutukumbusha kwamba tujaribu kukumbuka kwamba kwenye dunia hii tunapita na ni wapitaji. Kwa hiyo hakuna mwenye kitu isipokuwa Mungu anawekesha vitu kwa watu ambao ni waaminifu, ambao siku moja akihitaji atavichukua kutoka kwake. Na hii tunathibitisha kwenye ule mstari wa 31 ambao anasema, na kama mtu akiwauliza mbona mnamfungua, semeni hivi, Bwana anamhitaji. Kwa hiyo hilo neno inamaanisha kwamba hakuambia nendeni mkaombe, akawaambia mkamfungue, na mkiulizwa semeni Bwana anamhitaji. Maana yake ni kwamba yeye ndiye mmiliki, yeye ndiye mwenye navyo, kwa hiyo anamhitaji. Hata yule mwenye punda hakumkatalia, alijua kwamba amewekeshwa tu, yule punda amewekeshwa tu kwake ili amsaidie mambo mbalimbali, amchotee maji, ambebe mizigo na mambo mengine ya kumsaidia. Lakini siku ambapo atahitajika, basi alijua kwamba mmiliki ndiye anayemhitaji, kwa hiyo hakumzuilia. Kwa hata sisi pia tuna vitu ambavyo kuna wakati Mungu anavihitaji, tusivizuilie kwa sababu Mungu ndiye aliyetuwekesha, na anapovihitaji basi tuna uwezo wa kuviachilia kwake. Na mtu huyo ambaye anawekeshwa, Mungu haangalii ni mtu wa namna gani. Inawezekana akawa eza ni mlokole au sio mlokole. Mungu anawekesha kwa mtu yeyote ambaye ni mwepesi wa kuachilia ile siku ambapo Bwana anahitaji, na watu ambao wepesi wa kuachilia pale ambapo Bwana anahitaji, Mungu anawekesha vitu vingi zaidi. Na hizo ndizo baraka ambazo watu huwa wanazisema, unapotoa unabarikiwa. Kiuhalisia ni kwamba unapotoa, unapokuwa mwepesi kutoa, ndivyo Mungu anavyozidi kuwekeza kwako. Na jambo la pili ambalo tunajifunza ni kwamba Mungu anataka vitu visafi, na hiyo tunaona kwenye ule mstari wa 30 ambao anasema, nendeni mpaka kijiji kinachowakabili na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa, Ambaye hajapandwa bado, manake ni msafi, manake ni mtakatifu, manake ametengwa, manake hajachafuliwa. Kwa hiyo Mungu anataka watu ambao wamejidhatiti kumtumikia, ambao ni wasafi, ambao sio wa kujichanganya, ambao watamtumikia yeye katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu anatafuta watu kama hao. Jambo la tatu la kujifunza hapa ni kwamba Mungu anaheshimu watu pale wanapomtumikia, wakati mwingine bila kujali elimu, bila kujali status yako. Pale ambapo tu umekubali moyo wako kupondeka na kumtumikia, basi Mungu atakuheshimu. Hebu tazama tunavyomsoma punda. Punda ni mnyama ambaye anaishi katika mazingira mengi yasiyojaliwa sana. Ni mnyama ambaye mara nyingi sana anatembea kwenye viboko, anabebeshwa mizigo mizito na vitu ambavyo sio vya kiheshima punda anavifanya. Lakini tunaona siku hii ambapo alikubali kumbeba Yesu, cha kwanza alitandikiwa nguo barabarani. Kwa hiyo kiuhalisia aliyetandikiwa pale nguo ni punda, ndiye alikuwa anakanyaga zile nguo. Alikuwa kanyaga Yesu, alikuwa anakanyaga punda kwa sababu amembeba Yesu. Kwa hiyo alikuwa apigwi tena viboko siku hiyo. Siku hiyo alikuwa anatunzwa, maanake alikuwa kama chakula, maanake alipewa kile chakula ambacho ni bora. Kama ni maji alipewa maji masafi mazuri. Kwa hiyo alitunzwa na aliheshimika kwa sababu alimbeba Yesu. Ndivyo watu wanavyoheshimiwa wakimbeba Yesu. Kuna watu ambao wamezalaulika kwenye ulevi, wamezalaulika kwenye ukahaba, wameteswa na shetani kwa miaka mingi, lakini wanapogeuka na kumtumikia Mungu, Mungu anawaheshimisha, anawaheshimisha. Yohana 12:26b anasema tena, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kwa hiyo ukimtumikia Mungu, Mungu anakuheshimu. Kwa hiyo kuna mambo matatu ambayo